Mpira wale watu ambao wanawategemea wakimbie kama counter attack ndio wamekuja kuleta usaidizi mpaka wamekuja kuupata huo mpira.
Lakini Miraji kuna viwili. Huenda hata kocha naye ilitakiwa inapigwa inamrudia yeye.
Ndio.
Ashafika kabla wenzake wote.
Ndio.
Yaani kwa kifupi alizidi, alikuwa ndani ya box.
Mpanzu alizidi mpaka chini.
Kuna kipindi Miraji mliwaelemea mpaka ikafika kipindi Tule anampiga mtu kanzu kwenye box la mpinzani.
Chagamba, Chagamba.
Twende tukaizungumzie finali.
Hiyo Simba ya msimu unaofuata yule anacheza wapi?
Miraji.
Anajitunisha tu muda wote. We nini babu? Acha mpira uongee, afu hiyo mituno fanya, mwangalie Mayele. Yaani Chagamba, yani yule sema mwalimu. Da, yani yule Chagamba hata maskani hatakiwi kujitambulisha yeye mchezaji mpira. Sawa, safi sana.
Ndio.
Iangalie hii picha.
Si huyo hapa huyu.
Umeiona hiyo picha? Ah, subiri basi kwanza.
Wako watu ndio.
Ndani wameingia watu wangapi?
1 2 3 4 5 6 wako ndani ya box.
Ndani hapo watu sita. Sasa lile goli lake kakataliwa, basi ndio kichwa cha habari. Niliwafunga Yanga kipindi cha kwanza kanikatalia. Mara moja unataka nini? Wanataka kunyanyua miguu anyanyua, unaona kabisa mbona hapa kama wamesogeza kete? Wamesogeza kete mechi ya jana. Mitano, yaani kikosi kisio kimoja. Kila mchezo wapange kikosi. Na TRA wapange kikosi, na Yanga tofauti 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 kwenye michezo mitano.
Ah, yani sio tofauti. Ndio.
Wakimweka Selemani Mwalimu ndio chukue kichwa. Na kuja kumwangalia Libasse anakabana na beki mzoefu Gadiel Michael.
Upande wa Libasi ambaye hata kwenu alicheza.
Sijui unanielewa. Gadiel Michael anajua kabisa huyu mtu ambaye anaipamoja kweli acrobatic yeye beja.
Ndio. Oye, mawazo yake alikuwa anawaza acrobat.
Baba yani ile picha acrobatic ilimjia pale mpaka anaenda kustuliwa, wewe twende kati, kumbe goli hapo kati. Ubaya ubora tunakunyang'anya.
Ah, ile unanyang'anywa.
Naye mwenyewe unajua kabisa mimi nanyang'anywa nadhulumiwa. Huo ndio ubaya ubwela.
Ila ile ya jana
Akiingia ndani mchezaji wa Simba, umeona kabla penalti haijapigwa, alafu kipa kacheza, alafu yule mchezaji kafunga, hiyo ni offside.
ndio tunaondoka.
Maana yake tenga, tunaondoka.
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online. Jumatatu tulivu kabisa, asubuhi mapema tukiwa kwa mkopo stesheni. Leo tupo kwa mkopo eneo jingine tofauti kabisa, lakini nikukumbusha kwamba ukituona sisi kauli yetu ni moja, lugha yetu ni moja, ni mpira wa miguu, hasa kuzungumzia vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua ulimwengu wa soka nchini Tanzania, huku tukiwa tunawezeshwa na wababe wa kubeti nchini Tanzania. Hawa wanaitwa KingBet ambao wanakupa shilingi 2000 utakapofungua akaunti yako mpya na KingBet, lakini vile vile utakapokwenda kuweka shilingi 1000 na kubashiri kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, basi watakuingiza moja kwa moja kwenye draw ya butua kwa buku, ambao draw hii inakushindia wewe kujishindia pikipiki, bajaji, TV pamoja na friji. Lakini kwa sasa tumefika kwenye kushinda zile bajaji bajaji. Ukumbuke ya kwamba ni buku tu, nguvu ya buku yako inakupa kumiliki bajaji ambayo sio ya mkopo. Cha msingi tafuta leseni mapema kabisa, kwa sababu bajaji inaweza ikawa yako leo ama kesho. Hao ndio KingBet ambao wanakuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Lakini tuko na Serenity Sauna ambao hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya lengo lake kuu ni kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi, na moja kati ya huduma zao ambazo mimi nazikubali sana ni ile sauna inayokutoa taka mwili pamoja na sumu mwilini. Waone Serenity Sauna ambao hawa pia watakupa huduma ya massage pamoja na scrub. Wanapatikana Tabata Kinyerezi. Madereva wajanja pamoja na abiria wajanja wote wanatumia Twende Ride kwa ajili ya kuondokana na foleni za mji wa Dar es Salaam, lakini vile vile kuwahi maofisini kwao na makazini kwao ama kwenye mishemishe zao. Huku ni kudownload, kurequest na kufika eneo husika kwa muda husika. Lakini usisahau ya kwamba ukihitaji kushiriki kwenye Twende Ride, unachotakiwa kufanya wewe ni kudownload application ya Twende Ride, afu baada ya hapo kinachofuata hapo ni kujisajili na kurequest tu. Tunakwambia kwamba hatusubiri muda, sisi wenyewe tuko nje ya muda. Jana ilikuwa ni mechi kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, wale waliomkaanga Young African. Jana walikuwa wakimenyana na mdogo wake Young African, na matokeo Simba ameondoka na pointi 3 baada ya mkwaju wa penalty kukosa na Clatous Chama. Mpanzu anakwenda kumalizia kushindilia msumari wa moto Dodoma, wana haha, ila Simba ubaya ubwela hatari Miraji. Kwema hivi ikikofeki hivi kama huonekani hivi.
Alhamdulillah, kwema. Ah, naonekana.
Hawakoni kweli?
Ah, naonekana. Wewe tu.
Shwari lakini ajambo nyumbani.
Shwari.
Jana nimeona matukio mengi mno mengi mno, ila mechi ya Dodoma jana ilikuwa mechi nzuri sana.
Alhamdulillah, jambo.
Baada ya hapo nikashuhudia fainali Mamelodi Sundowns akichukua kombe lake vile vile.
Ndio. Teboho Mokoena.
Tumegawana kwa sababu kule nyumbani kule tulimnyima sisi la kwetu ile.
Ya. Ukubwa ugenini.
Ukubwa ugenini.
Ya.
Bwana, nikukumbusha kwamba kampeni ya kuwachangia watoto yatima hivi sasa tunakaribia miezi miwili. Tukiwa tunabakiza ule mmoja Lengo letu lilikuwa ni moja tu, kwamba kila mmoja aweze kushiriki kwenye hiyo kampeni, na kama ambavyo tulikubaliana wote kama wanafamilia kwamba msimu huu tunatamani kufanya kilicho bora zaidi ya msimu uliopita. Hivyo mpaka mwezi huu unakwenda wa pili bado hatujatimiza hata malengo ya msimu uliopita. Tunatamani kutimiza mapema ili tufanye mikakati mingine mapema zaidi. Lakini mpaka kufika hivi sasa bado hatujafikia hata awamu ya kwanza ambayo tuliifanya msimu uliopita. Hivyo kupitia nambari 0769 43 49 67 tunahitaji kuona ahadi, tunahitaji kuona mchango wako na tunahitaji vile vile kuona kianzio chako hapo, kwa sababu hili ni jambo letu sote kama wanafamilia. Hapa nazungumza na wanafamilia wenyewe sasa. Huwa tunachukua hatua moja ndani ya siku moja, ndani ya msimu mzima tunakwenda kuwatembea watu yatima na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Lengo ni kuwapa faraja, lakini sisi tunakwambia kwamba kama mimi na wewe hatuwezi tukamfikiria mtoto wa mwenzetu ambaye ameshatangulia mbele ya haki, nani atakayemfikiria wa kwetu ama wa ndugu yetu pale ambapo atakuwa ametangulia mbele zake? Unataka kuongeza?
Lazima niongezee.
Ndio.
Mwezi mwingine unaisha huu.
Wa pili huu unabaki mmoja.
Unaisha. Unabakia mmoja. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuendelee kujitoa kwa sababu hili jambo letu sote.
Ndio.
Kwa mwaka tunakwenda mara moja.
Mara moja.
Ndugu zetu wanahitaji faraja na Mwenyezi Mungu anasisitiza sana kwenye vitabu vyake.
Ndio. Vyote.
Hili jambo tunalifanya sisi na familia ndio jambo la msingi la kulifanya. Kuwasogelea watu wenye mahitaji, kupeleka chochote kitu. Mwenyezi Mungu kile alichotupatia. Kwa hiyo wanafamilia tujitoe, tunajua ngoma ni ngumu, siku zinazidi kwenda. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, suni tutatangazia kituo na idadi. Umeona?
Ya watoto.
Na ya watoto inshallah.
Bwana, mimi nikukumbushe tu kitu kimoja ya kwamba hatupokei pesa taslimu peke yake, tunapokea kila kilichopo kwenye matumizi ya mwanadamu wa kawaida, iwe ni mafuta ya kula, iwe ni viatu, iwe ni nguo, uwe ni unga, iwe ni sukari, chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wako tunakihitaji ili tukawape faraja kwa pamoja. Jana Simba hii sasa naita Simba ya ubaya ubwela hii. Wamemlamba Dodoma Jiji goli 1-0. Miraji, tuanze kuzungumzia dakika 90 ama twende kwenye tukio lilokupa pointi 3?
Kokote pale anza.
Tuanze kwenye dakika 90 Miraji.
Kokote pale we anza tu.
Tuanze kwenye dakika 90 Miraji. Simba bora kipindi cha kwanza, mimi ilinipa mchezo ambao nilitamani kipindi cha kwanza kisiishe. Yaani ile ukifanya hivi imegonga ngozi, imerudi ndani, imepigwa kipa katoa, mara beki si kwa hatari ile.
Hivyo ulipata picha pale mbele tungekuwa na soa.
Ile mechi ingekauka mapema sana Miraji.
Uliipata hiyo picha?
Yeye haikunijia hiyo.
Pale mbele tungekuwa tunasoa.
Ndio mwenye sanaa yake.
Sasa hivi angekuwa na goli 27. Angekuwa na goli 27. Angekuwa na goli 27 Chagamba.
27. Hadi Machinga angekuwa kaachwa kwenye rekodi yake. Miraji, Dodoma Jiji walikuwa bora kuliko nyie kipindi cha pili, lakini walikuwa bora kwenye upande wa kuzuia zaidi, kwa sababu mmepeleka mashambulizi mengi sana, mengi mno, ambayo sidhani kama wana Simba waliokuwepo KMC na waliokuwepo kwenye TV waliamini ile mechi ingeisha kwa goli 1-0 tena kwa penalti.
Ndio. Unajua Chagamba, unapocheza na Simba, unapocheza na Yanga, ukiwa na malengo ya pointi 3, ukiwa na malengo ya pointi 1, cha kwanza lazima uwe na kipa aliyokuwa bora.
Kipa kwanza.
Ukiangalia Mgole wa Dodoma Jiji siku ya jana alikuwa bora sana.
Golikipa wa Dodoma Jiji, mtu chuma huyo. Ndio bora mno.
Alikuwa bora sana. Alikuwa na uwezo kunusa hatari ikiwa mbali, alikuwa na uwezo kunusa hatari ikiwa karibu. Na ile hatari viungo wake, mabeki wake, sijui unaelewa, wakishindwa kuizuia, ushanielewa, yeye anaenda kuizuia.
Namalizana nayo.
Tena kwa ubora mkubwa sana. Unaona kabisa huyu habahatishi, ni ubora wake. Sijui unanielewa?
Ndio.
Chagamba hapo una asilimia kubwa sana kupata pointi 3 au kupata pointi 1.
Sawa sawa.
Sasa pointi 3 inategemea na washambuliaji wako na viungo wako.
Sawa sawa.
Maana yake mechi wataimeza vipi?
Na atakupaje matokeo kule mbele?
Umeona? Washambuliaji wako nafasi watatumia vipi? Sijui unanielewa? Lakini katika upande wa ulinzi, mlinzi namba 1 golikipa, sijui unanielewa, Mgole, unaona kabisa Chagamba alikuwa kwenye ubora gani.
Ndio.
Kuna asilimia kubwa kupata pointi 1 hapo. Lakini Chagamba unaenda kucheza na mnyama, unaenda kucheza na Yanga. Golikipa wako Maebo, wewe utaokota sana.
Kama ule kijana wako yule.
Kama game ya juzi katoka Metacha kaingia Nigeria wale wale, utaokota tu.
Kaingia ndugu yake. Lazima uokote.
Utaokota sana sana.
Ndio, ndio.
Ushanielewa? Cha kwanza lazima uwe na ulinzi uliokuwa bora. Unaanza kwa golikipa. Sasa Dodoma Jiji hilo jambo alilijua.
Ndio maana Mgore jana alikuwa na kiwango kilichokuwa kizuri sana. Na hata ukienda kuangalia Chagamba katika upande wa kiungo, umeona? Mwangalie Salmini Oza, sijui unanielewa Chagamba, mwangalie Mwana Kibuta, sijui unanielewa, alafu nenda kamwangalie Munganga,
Alikuwa hatari mno. Mashine za kazi.
sijui unanielewa Chagamba. Ukimwangalia Salmini Oza, Mwana Kibuta, ukimwangalia Munganga, ni viungo watatu wote wenye tabia mzuri ya kukaba.
Yaani ile sanaa iko miguuni, iko kichwani.
Yaani sanaa ya kukaba ipo vizuri. Na ukimwangalia Mwana Kibuta kajaliwa vitu viwili, anakaba alafu ni mzuri sana kwenye kuisogeza timu mbele. Anakupa pasi fupi, anakupa pasi ndefu. Anaenda kushoto na kwenda kulia. Umeona? Munganga mwangalie mtu kazi, utulivu aliokuwa nao kwenye kumiliki mpira na kwenye kupambana pale anapogombania mpira.
Mashine ya kazi. Ndio.
Chagamba bonge la game. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa kawaangalia watu watatu waliokopo mbele tabia yao. Nenda kamwangalie Kayanda, nenda kamwangalia Edgar William, afu nenda kamwangalie Beno Ngasa.
Huyo William Edgar. William Edgar.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Nenda kamwangalie bwa mdogo Edgar, afu nenda kamwangalie Beno, afu nenda kamwangalie Kayanda. Ni watu watatu. Na hao wote watu watatu Chagamba wanakimbia umbali mrefu sana kwenye kukaba. Ndio maana ukija kuangalia pale kati Chagamba, nyuma Hema alikuwa analazimishwa kuja chini zaidi kwa sababu tuliweka kiungo mmoja mkabaji.
Peke yake Yusuf Kagoma.
Nyuma Hema hapa kati hawe free kwenye kutawala dimba, manake hasikabie sana chini, hasogee juu ili Chama awe free. Na Chagamba mimi nakwambia ukweli, ukitaka Simba itulie, itengeneze nafasi nyingi zaidi ya zile ulizoziona wewe, hata Chama apige on target nyingi, Chama anatakiwa awe free. Lakini ukija kumwangalia William Edgar, umeona, ukija kumwangalia Beno Ngasa, umeona, na ukija kumwangalia Kayanda, walikuwa wanamsukumiza sana Maema arudi chini kwa sababu Yusuf Kagoma alikuwa anazidiwa kwenye upande wa kuzuia. Sasa kitendo cha kurudi chini kulikuwa kuna gap kubwa sana upande wake na Chama.
Ndio. Na Chama.
Sio, unaelewa? Sasa tulikuwa tunategemea makali kutoka pembeni.
Ndio.
Ndio maana ukija kumwangalia Libasse alikuwa analazimisha nafasi sehemu hakuna nafasi. Alikuwa na mchezo mzuri sana. Mwangalie Aniseti, walijua makali Aniseti. Ndio maana ule upande alikopo Aniseti walienda kuua mapema. Munganga alikuwa anakimbilia kule, Salmini Oza alikuwa anakimbilia kule, Nixon Kibabage alikuwa vuki mstari wa kati.
Ili upande ufe. Bakini huko huko.
Kwa hiyo makali tulikopo nayo sehemu moja, na kuja kumwangalia Libasse anakabana na beki mzoefu Gadiel Michael.
Moja upande wa Libasi ambaye hata kwenu alicheza.
Sijui unanielewa? Gadiel Michael anajua kabisa huyu mtu ambaye naipambana naye, umeona ana ubora mkubwa sana, ila mimi vile vile ni bora afu nina uzoefu mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa vile vile anaenda kumpa wakati mgumu sana Libasse. Sasa hapa kati Chagamba tunatokaje? Ushanielewa? Sawa Chagamba tumetengeza nafasi nyingi tunakubali. Ushanielewa? Lakini ni mchezo wa mpira.
Ndio.
Kuna siku utatengeza nafasi nyingi, si ndio?
Utatumia chache au utumie.
Lakini utatumia chache au siku nyingine usitumie kabisa, si ndio? Lakini twende kuangalia kwenye umiliki wa mpira. Dodoma heshima unawapa wapi? Umeona kwa nini Dodoma walikuwa wanashindwa kuondoka spidi pale unapokuwa na mpira? Kwa sababu kipindi ambacho Dodoma akipata mpira, mwangalie William Edgar ipo wapi? Unamkuta ipo chini kashakuja kumsaidia Munganga mpaka kuja kuupata ule mpira.
Bado wako huku, hata kaunta yenyewe inasomea.
Ushansoma ehe. Unamkuta Beno Ngasa yupo chini. Umeona akaja kumsalimia Salmini Oza kipindi ambacho ana mpira. Si ndio? Unamkuta Kayanda ipo chini kaja kumsaidia Mwana Kibuta kipindi ambacho ana mpira.
Maana yake hao
Sasa wale walikuwa wanatuvizia sisi kwenye counter attack. Counter attack wanapigaje? Wakati hao watatu wote jukumu waliopewa lazima wasaidie wa viungo watatu wakati.
wote hawajavuka hata.
Kwa hiyo wao walikuwa wanakimbia kwenye umbali mkubwa. Alafu umbali wanaokimbia Chagamba sikufichi, walikuwa wanakaba kwa uangalifu sana hao watatu waliokuwa mbele.
Ona kwanza pale mbele pale
Namzungumzia yani unamzungumzia Beno, sijui nani, unamzungumzia Kayanda, unamzungumzia William Edgar.
William Edgar
Walikuwa wanakuja kati kuleta usaidizi, alafu Chagamba hawakabili macho. Wanaenda kuziba njia.
kivitendo zaidi
Umeona, wanaenda kuziba maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba. Sasa ukija kuangalia hapa kati unakuta watu sita. Na kwenye watu sita wote Chagamba wana umiliki wa mpira, mmoja hapo Salmini Oza, umeona, mmoja hapo Mwana Kibuta. Sasa walikuwa wanamforce Maema arudi chini zaidi, yeye na Yusuf Kagoma wa hivi.
ili wakate network ya Maema na Chama,
Sisi tumempanga Maema awe na ubunifu wa kupiga pasi, manake awe free kwenye dimba la ndani.
yeye akarudisha nyuma
Manake Maema aende kucheza kama namba 10, manake timu iwe juu zaidi. Ili Chama, Mpanzu, Libasse, Mona Aniseti wazidi kuwa wengi pale ndani ya boksi la nani la Dodoma Jiji.
wawe golini, kuingia golini.
Sasa Maema ipo chini, Maema akipata mpira Chagamba angalia gepu, ndio maana ukiangalia mipira mingi ya Maema alikuwa anapiga pembeni. Na sehemu ambayo kidogo tulikuwa tuna unafuu upande wa Libasse. Kwa hiyo ukija kuangalia plani ya Dodoma kwenye kukaba ilifanikiwa, ingawa tulitengeneza nafasi nyingi, lakini kwenye kutoka haikufanikiwa.
Ndio ilibidi.
Na kwa sababu gani haikufanikiwa? Kipindi wanamiliki mpira, wale watu ambao wanawategemea wakimbie kama counter attack ndio wamekuja kuleta usaidizi mpaka wamekuja kuupata huo mpira.
Lakini Miraji, kuna viwili.
Huenda hata kocha naye ilitakiwa aanze na Alassane Kante na Yusuf Kagoma ili kuzuia hili au? Maana naona kama mlizidiwa pale kati.
Chagamba. Unajua ukiangalia kocha wa Dodoma Jiji Amani, mbinu alizoingia nazo, si ndio Chagamba? Yaani zilifeli kwenye kutoka.
Sio kwenye kukaba.
Sio kwenye kukaba. Kwa sababu Chagamba, Dodoma ukiangalia kwenye plani ya kukaba, ingawa sisi tumetengeza nafasi, Chagamba alikuwa salama, unaweza ukaweka plani nzuri ya kukaba. Timu pinzani ikatengeneza nafasi. Hizo nafasi wanatengeneza kutokana na ubora wao. Umeona wewe wachezaji wako uliokuwa nao, si ndio? Ni bora, lakini unakuta Santemu anazidiwa, wale ni bora zaidi. Je, angalia kwenye mfumo wako wewe. Umeona uliokwenda nao. Je, wachezaji hawachezi hivyo? Unakuta wachezaji wa Dodoma wanacheza hivyo. Lakini kwenye kutoka Chagamba tusiongopeane. Unapomzungumzia William Edgar.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Unapomzungumzia Beno Ngassa, unapomzungumzia Kayanda, Chagamba, hawa wote sio wachezaji ambao wanapenda kuondoka kwa pasi fupi.
Ndio.
Timu iondoke, muona kwa spidi ambayo sio kubwa. Hawa wanapenda kuondoka kwa spidi timu ambayo ni kubwa.
Counter.
Counter au kama sio counter, hata kama tunashambulia kwa njia zote tatu, lakini kwa spidi.
Ipigwe kule mtu akimbie.
Hawa ndio utaona ubora wao. Lakini William Edgar kaeka hapa, kaeka hapa, hawezi Chagamba.
Aisubirie pale.
Ndio maana jana ukija kumwangalia Masinde alikuwa anaokota sana.
Veda.
Ukija kumwangalia Tule alikuwa anaokota sana kwa sababu wale wote wanataka wakimbie. Umeona?
Alafu ukikimbia uko peke yako.
Lakini ukija kuangalia hawa watatu majukumu waliopewa ni makubwa. Kuhakikisha anakuja kuleta ulinzi hapa kati kwenda kuwasaidia wakina Munganga. Na kwenye kuwasaidia Chagamba sio tuanze juu mpira ukitupita tusimame, tunakuja mpaka chini.
Kuna kipindi Miraji mliwaelemea mpaka ikafika kipindi Tule anampiga mtu kanzu kwenye boksi la mpinzani.
Chagamba, bora ukutane na mabingwa wa Uingereza kuliko kukutana na Simba hii. Mimi narudia maneno yangu.
Ile ambayo imezuiliwa Dodoma Jiji.
Tumezuiliwa na Dodoma Jiji.
Ile Miraji mlizuiliwa. Ile ya jana mmezuiliwa.
Dodoma Jiji kafa.
Kafa kwa tukio la penalti.
Sasa Chagamba, penalti sio goli.
Wewe umeona wenzako Arsenal wameshinda hadi mechi ambayo washatangazwa mabingwa.
Nikuulize penalti sio goli. Nikuulize penalti sio goli.
Nimeambia
Brazil kachukua World Cup mbele ya Italy kwa penalti.
Sawa Miraji, kipindi cha kwanza
Sasa kama ingekuwa sio magoli yale Brazil usimpe kombe.
sawa. Baada ya kipindi cha kwanza kutamatika kikaja cha pili ndio kilikuwa cha ovyo kwenu kuliko cha kwanza.
Kilikuwa cha ovyo vipi sasa Chagamba?
Yaani hata zile nafasi ambazo mimi zilisababisha nikaangalia TV, zilikata.
Unajua wewe Chagamba, wewe mpira unajua Chagamba sijui unaangaliaga TV gani? Unajua hilo swali nishai kukuulizaga eh? Hilo swali Chagamba nishai kukuulizaga. Unajua Chagamba, umeona Dodoma?
Ndio.
Dodoma katika timu ambazo zinaleta ushindani mkubwa sana, moja hapo Dodoma. Tumeona.
Sasa msimu huu.
Tumeona Dodoma alivyokutana na Yanga juzi tumeona.
Hata nyie mlivyoenda kwao.
Hata sisi tulivyoenda pale Dodoma tumeona mchezo tuliopata.
Kwao.
Na tumeona mchezo wa pili.
Ndio.
Chagamba, usitegemee kama dakika zote unaweza kumkamata Dodoma kwenye mbinu zako.
Ndio.
Kuna kipindi lazima umheshimu, alafu unamsoma anakuja kwa staili gani. Haswa watu wanapenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo wanaporudi tena. Unapomkosa kipindi cha kwanza lazima uangalie kipindi cha pili anarudi kwa plani gani. Sasa unamsoma takriban dakika 5 au 15. Ukishamsoma alafu ndo unafungua tena booster. Ndio kitu ambacho tulichokifanya sisi.
Ndio.
Ndio kitu tulichokifanya sisi.
Mlichokifanya.
Tuliporudi kipindi cha pili, unaweza kusema Simba kama anaongoza goli 3. Tunamsoma Dodoma. Umeona? Baada ya kumsoma Dodoma, kumjua mapungufu yake yapo wapi, makali yake yapo wapi. Sasa huyu inabidi tumlazimishe. Tunamlazimisha vipi? Kila mchezaji akiwa na umiliki wa mpira anahakikisha huo mpira haupotei mpaka apunguze magepo fulani, kama gepo la kwanza, gepo la pili, gepo la tatu.
Yaani mkokote sasa.
Tukokote tusogee sasa. Tuwalazimishe tupate hata faulo za karibu.
Mkazipata nyingi tu.
Chagamba tulizipata nyingi, lakini ukija kuangalia Chagamba lazima umpongoze Mgoli, alikuwa kwenye kiwango kizuri sana.
Sawa.
Angalia safu yake alivyokuwa anaituliza, angalia alivyokuwa mkali, angalia alivyokuwa na nusu hatari kutokea mbele.
Anavyoipanga.
Chagamba, heshima hiyo kwenye mpira lazima uweke. Yani mimi jana ukiniambia man of the match ni nani?
Mgole.
Mgole nampa kipa wa Dodoma Jiji.
Kama umempa Mpanzu.
Sijajua walitumia kigezo gani.
Ila kwa wewe yani.
Kwa mimi ningempa kipa wa Dodoma Jiji.
Miraji, twende kwenye tukio ambalo lilisababisha ukapata pointi 3. Ikapigwa penalti.
Kabla ya kupigwa penalti Chagamba, angalia kwanza walivyolazimishwa.
Kwanza
Mwangalie kwanza Mpanzu kwenye mikimbio yake. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
sawa.
Unajua jana kwa nini Steve Barker kumtoa Mpanzu?
Sijajua.
Mpanzu alitengeneza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza na mechi ilikuwepo yake. Angefanya utulivu, angetoa assist 2 au yeye mwenyewe angefunga hata goli 2.
Na angefunga hata goli 2.
Umeona?
Na nafasi alikuwa anapiga juu.
Lakini Mpanzu alikuwa anaona naweza, lakini kila akipiga anapiga off target, sio on target. Hiyo ni shida. Chagamba, Kilichosababisha Mpanzu asitolewe ni umiliki wa mpira, alafu kulazimisha nafasi sehemu ambayo hakuna nafasi.
Ndio. Ukokotaji ule.
Tofauti na Aniseti. Aniseti jana mechi ilimkataa. Na hivyo hivyo ndo alikuwa Libasse, wanalazimisha nafasi sehemu ambayo hakuna nafasi. Ushanielewa? Na ukija kuangalia Chagamba walikuwa vile vile wanaleta usaidizi katika upande wa kiungo. Mwangalia Mpanzu, ule mpira kautoa wapi?
Chini huko.
Kautoa chini, alikuwa analeta usaidizi kwenye upande wa kiungo. Kwa hiyo maana hata ukabaji wake, umeona, ulikuwa sio mkubwa sana, lakini saizi ya kati ulikuwa unasaidia. Tofauti na Aniseti. Hiko ndio kitu ambacho kilichosababisha Mpanzu yeye aendelee kuwepo.
Mpanzu akaendelea kuwepo.
Maana yake hata kama afungi, lakini huyu huyu anasababisha sisi tusifungwe. Angalia mpira sehemu alipotoa, alafu anaenda kuingia kwenye plani ya mwalimu. Maana tunatakiwa tumiliki mpira, tulazimishe nafasi sehemu ambayo hakuna nafasi, tunaweza tukapata faida.
Ikapatikana faida. Sema ile kama alimuongopa.
Ikaenda kupatikana faida, anawachukua takriban watu watatu, anaondoka zake Mpanzu.
Alafu ni kama ile alimuongopea refa ile.
Penalty clear kabisa, yani wala haina hata ukakasi.
Ile. Mbona kama golikipa hajamgusa kivile.
Haina hata ukakasi. Wenyewe wachezaji wa Dodoma wanakubali.
Twende kwenye ile tukio lenyewe sala penalti yenyewe ile ambalo ile tukio Mpanzu wakati penalti haijapigwa tayari alikuwa kama yeye ndo anatoa assist ya penalti.
Lina shida gani? Ndio.
Yaani yuko ndani. Inapigwa inamrudia yeye.
Ndio.
Ashafika kabla wenzake wote.
Ndio.
Yaani kwa kifupi alizidi, alikuwa ndani ya box.
Mpanzu alizidi.
Alikuwa ndani ya box.
Sawa, safi sana.
Ndio.
Iangalie hii picha.
Si huyo hapa huyu.
Umeiona hiyo picha?
Wako watu ndio.
Subiri basi kwanza. Ndani wameingia watu wangapi?
1 2 3 4 5 6 wako ndani ya box.
Ndani hapo watu sita eh? Subiri, ndani hapo watu wangapi?
Wako 6.
Sasa kwa nini umemtaja Mpanzu peke yake?
Si ndio aliyefunga? Ndio aliyefunga.
Wewe umesema aliyofunga au umesema Mpanzu kaingia ndani peke yake?
Alikuwa ndani, alikuwa ndani tayari.
Sasa hao wangapi ndio sababu ya kwanza kukuonesha.
Sema alikuwa mbele. Alikuwa mbele sana.
Watu wangapi wameingia ndani?
6.
Chagamba, shida yenu nyinyi, si ndio? Yaani mnaweza mkaona. Ushanielewa?
Ndio.
Lakini hapo hapo mkabisha kwenye kuona.
Sawa.
Hapa kosa ndio lipo, lakini mimi nakubishia kusema Mpanzu kaingia ndani peke yake.
Ndio.
Iko mimi ndio ninachokubishia.
Hajaingia peke yake, wako 6. Wako 6.
Sasa ungeniuliza kosa lipo wapi?
Kosa liko wapi?
Kosa la kwanza, hii picha nakueleza vizuri.
Ndio.
Umemwona Ulanzimeni?
Ndio.
Huyo kakaa salama kabisa.
Ndio.
Huyu kazi yake kumwangalia goalkeeper.
Asitoke kabla mpira haujapigwa.
Umeona?
Ndio.
Asitoke kabla mpira haujapigwa.
Haujapigwa. Ndio.
Na hata ukija kumwangalia kawa makini kabisa kwa goalkeeper.
Kuangalia ule mstari na golikipa.
Mwangalie sasa huyu refa wakati. Umeona kosa alilofanya? Huyu alitakiwa sogee nyuma kwenye huu mstari ili kuangalia wachezaji wote.
Wako ndani au nje kabla haijapigwa.
Umeona? Maana yake nakuambia kwa mtu yote ataingia ndani kabla mpira hujapigwa kuna mambo mawili. Kuna mambo haya.
Mawili.
Penalti ikiwa inapigwa, akiingia ndani mchezaji wa Simba, umeona, kabla penalti haijapigwa, alafu kipa kacheza, alafu yule mchezaji kafunga, hiyo ni offside. Maana yake tenga, tunaondoka.
Ndio.
Penalti hairudiwi.
Tunaondoka hiyo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ushanielewa?
Ndio.
Lakini kipindi ambacho penalti inapigwa, akiingia ndani mchezaji wa Dodoma Jiji, mchezaji wa Simba kakosa ile penalti, chuma inarudiwa.
Ndio. Akaenda inarudiwa. Ndio. Sasa hapa nimekuelewa.
Umenielewa Chagamba? Sasa kosa la refa alilofanya, unajua Mpanzu ana akili nyingi.
Na mimi ndo
Unajua Chagamba wachezaji wakubwa hawa.
ndio.
Yaani kuna maamuzi wanayafanya. Yaani timu inapata faida.
Ndio. Hapa aligundua makosa ya
Refa wakati kosa alilofanya kwenda kukaa katikati. Yeye alitakiwa asogee huku mwanzo, hawaone wachezaji wote.
ya hawa wanaocheza ili awaone na hawa huko.
Yaani kazi yake yeye sio kumwangalia Chama kipindi ambacho anapiga mpira. Yeye kashamtengea Chama mpira unapiga hapa na kajiridhisha mpira upo pale.
Ndio. Ndio.
Kazi yake ya pili kuangalia hawa wachezaji ambao wanataka kuingia kusubiri ule mpira ambao kipa ataucheza, na anaenda kutoa onyo na anaenda kuwapa maelekezo.
Rebound ile. Ndio. Ndio. Bwana ukiingia
Sasa yeye ukija kumwangalia kasogea karibu kwenda kuhakikisha miguu ya Chama ina nini. Unajua Chagamba, unajua Chagamba.
kwa hapa Miraji tunataka tumsifie Mpanzu. Aliona madhaifu ya marefa.
Sasa Mpanzu baada ya kumuona refa kashafanya kosa la kwanza, akaona subiri sasa mimi nikuoneshe.
Amuoni na alikuwa nyuma yake hapa. Mimi nakaa nyuma yako.
Sasa
Sasa Mpanzu alikuwa nyuma ya refa.
subiri mimi nikuoneshe. Ndio maana Mpanzu ukija kuangalia, umeona alivyomkimbia Mpanzu. Mpanzu kakimbia hivi kakata kona.
Aje kutokea kwa mbele yake hivi.
Kampita nyuma.
Oh, kumbe alipita nyuma hivi.
Yaani yule refa anageuka hivi anakuta Mpanzu kashaingia, sasa hajui aliingia kabla Chama ule mpira kapiga au aliingia kabla Chama ule mpira hajapiga.
Huyu hapa. Akaogopa lawama.
Kashindwa kutafsiri. Kwa hiyo kosa la, yani makosa yote kwenye ile penalti.
Akaogopa lawama.
Umeona kwenye upigaji kafanya refa wakati mwenyewe.
Mwenyewe. Kwa Mpanzu alitumia faida ya ile kosa.
Katumia faida ile kosa.
Ajificha nyuma ya refa kwanza.
Lakini yule refa angerudi nyuma. Si ndio Chama ule mpira angepiga. Si ndio kipa kacheza.
Angeona.
Alafu Mpanzu ndo angeanza yeye kuingia. Alafu ndo kaenda kumalizia. Chagamba ile sio goli, yani inatafsiriwa ni offside. Unaweka pale Chuma inaondoka.
Wanapeleka kule. Kwa tunaweza tukakubaliana kwamba lile goli ni la ubaya ubwela.
La ubaya ubwela angeona live tukio ndo ubaya ubwela. Yeye hajaona.
Lile sio ubaya ubwela.
Ubaya ubwela yani unaona.
Unaona kabisa.
Yaani unaona kabisa, yani unakaa hivi, Mpanzu anatoka unamuona, anaenda kumalizia unakausha. Huo ndo ubaya ubwela.
Ila ile amezidiwa akili.
Lakini umefanya kosa umezidiwa akili. Hiyo sio ubaya ubwela.
Kwa pale sasa ni kwa kifupi.
Na ubaya ubwela unakuja.
Ule sio Bado.
Ule sio. Ubaya ubwela umefanya kosa mwenyewe tumekuibia. Hiyo sio ubaya ubwela. Ubaya ubwela tunakunyang'anya.
Ile unanyang'anywa.
Naye mwenyewe unajua kabisa mimi nanyang'anywa nadhulumiwa. Huo ndio ubaya ubwela.
Ila ile ya jana umezidiwa akili.
Hilo umezidiwa akili kwa kosa lako mwenyewe. Wewe mfano mdogo nakutolea. Wewe jana umecheki finali Rabat na Mamelodi Sundowns.
Ndio. Ndio.
Angalia ile penalty alivyoenda kupiga fundi. Sijui unanielewa?
Akatoka huku katoka huku.
Mwangalie yule refa sehemu alipokaa. Kakaa huku mwanzo kabisa wachezaji wote anawaona.
Anawaona. Ndio.
Umeona? Refa wake msaidizi kasogea anamwangalia goalkeeper. Sasa sasa kaenda akamwangalia refa wetu sisi.
Kila mmoja asimame kwenye kazi yake.
Kaenda kuiangalia miguu ya Chama, hii ndio yenyewe iliyopiga acrobatic.
Miraji.
Unajua alichelewa kuita kati.
Aliita pale pale.
Kachelewa.
Kwanza amepiga hadi nikaona anamweka huko.
Kaenda kujiridhisha. Yaani unajua mpaka kipa anacheza ule mpira. Yule unajua angalia golini ule refa anaangalia miguu ya Chama tu. Hii ndio ilipiga kweli acrobatic ile beja.
Oye, mawazo yake alikuwa anawaza acrobat.
Basi baba, yani ile picha acrobatic ilimjia pale mpaka anaenda kustuliwa, wewe twende kati. Kumbe goli hapo kati. Ndio la kuwa na mastaa.
Lakini Miraji, katika kitu ambacho mimi Dodoma alinifurahisha, hata baada ya kufungwa vile kwenye manyangunyangu yale, bado hawajatoka mchezoni.
Marefa wanashangaa mnapata faida. Chagamba walijua sisi tukitoka mchezoni hawa Simba watakuja kwenye ubora wao, watahitaji sasa kumaliza mechi.
No, na watafungwa nyingi.
Manake wale Chagamba kama wangepunguza midfield, manake eneo la kiungo, au wangewaruhusu viungo vyao wasogee juu zaidi kwenye kushambulia kuliko kuzuia, wangemruhusu nyuma Ema aje sasa.
Ndio wangefungwa. Aanze kupandisha timu.
Aanze kupandisha timu, na Maema akiwa free kwenye kupandisha timu anacheza kama namba 10. Sasa Chama atacheza kama namba ngapi? Mpanzu atacheza kama namba ngapi?
9, 12, 12, 13.
Libasse. Hatari hiyo Chagamba.
Lakini Miraji, kuna kitu kimoja nimekiona, kama Simba imeanza kukalilika, wakipata ushindi ndio sasa anakuja kuingia mwalimu, anaingia na Hassan Kante. Yaani kama tushaanza na sisi kukalili.
Unajua Chagamba, nikwambia kitu kimoja, katika kocha ambaye anapita mazingira magumu ni Steve Barker kwenye kile kikosi.
Mazingira magumu tena.
Unajua Chagamba, kwenye mchezo wa mpira, mimi nimecheza mpira.
Sawa. Fullback namba 2 hiyo.
Kwenye mchezo wa mpira, kwenye mchezo wa mpira ukiwa na malengo ya ubingwa, sijui unanielewa, au unacheza mechi yote kubwa, ukiwa na malengo ya ushindi hiyo mechi, lazima uwe na vitu viwili.
Sawa. Ndio. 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 Sawa.
Kitu cha kwanza uwe na ulinzi uliokuwa bora, maana yake usifungwe.
Sawa.
Kitu cha pili lazima uwe na mshambuliaji au striker aliyekuwa bora.
Ndio.
Yani striker aliyekuwa bora.
Bora.
Timu pinzani inakaa chini kwa vitu hivi Cha kwanza, huyu tunamzuia vipi?
Viwili.
Huyu mwanamume tunamzuia vipi?
Huyo striker maana yake. Ndio, ndio.
Tunamzuia huyu, tunamzuia vipi?
Ndio.
Cha pili tunafunga vipi?
Sababu ile safu ya ulinzi pia iko bora.
Sasa Chagamba, sisi tuna ulinzi uliokuwa bora. Lakini pale mbele
Chekeche. Chekeche.
Chagamba Selemani Mwalimu. Chagamba Selemani Mwalimu unashindwa kumtetea.
Ngoja hivi huku nyuma walinzi.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Miraji, ngoja.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Viongozi wa Simba jambo walilofanya kwa Soa, mimi naungana nao.
Ndio.
Ukubwa ndo unatakiwa uwe vile.
Nidhamu.
Nidhamu inatakiwa iwe vile.
Sawa.
Mnafanya maamuzi hata kama mna shida. Ili kuwajenga wengine.
Sawa.
Mimi naungana nao kwa Soa.
Sawa.
Kwa sababu issue ya Soa nimeifuatilia, Soa mduanzi.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Soa mduanzi.
Mduanzi.
Na ilikuwa sahihi Soa kuja unyamani. Kwa sababu Chagamba, wewe ukichukulia mchezaji kacheza hapa, hawezi kuchezea hapa.
Mduanzi ndo mtu
Chagamba mpira wetu hauwezi ukasogea mbele.
Sawa sawa.
Pogba ni mshabiki mkubwa wa Arsenal lakini kachezea Manchester United na kawafunga Arsenal.
Na kawafunga Arsenal. Ndio.
Sijui unaelewa Chagamba, mpira unatakiwa uwe hivyo. Kwa hiyo sisi kumchukua Soa hata kama ana mapenzi na timu fulani, sisi tulikuwa tupo sawa, ila mchezaji mwenyewe ndo hakuwa ipo sawa. Kwa hapo mimi viongozi wa Simba naungana nao.
Sawa.
Lakini Chagamba yule mchezaji ambaye tuliomchukua haje kumletea, haje kuleta ushindani kwa Soa, ndio anatudondosha. Selemani Mwalimu ni muda wake. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, kama anashindwa kucheza Simba hii, asitarajie kama mwakani akibaki. Kama Chagamba hata muungano atacheza. Nipo hapa.
Yaani hadi muungano msimchezeshe.
Nipo hapa Chagamba kwa sababu viongozi wa Simba hawezi kusajili striker mmoja. Lazima watasajili mastrika wawili. Maana yake kama mzao atamtafuta striker ambaye mwenye namba kubwa kuliko Selemani Mwalimu.
Ile Mwedi anafaa.
Umeona? Kama wa kigeni unachukua Damsi unaweka pale mbele. Sijui unanielewa? Sasa huyu namba 2 anacheza mashindano gani?
Yaani kuna watu
Huyu namba 2 maana yake Chagamba atacheza ndio hayo muungano. Umeona? Muungano, mapinduzi.
Kwani Miraji, yani kwamba ngoja Miraji, kwamba yani kiwango cha Selemani Mwalimu Kimeisha kiasi hicho, kiasi kwamba ni wa kuingia sabu.
Chagamba mchezaji mwenyewe yupo tayari. We Chagamba, Simba hii inatengeneza nafasi kila engo. Unajua Chagamba Simba hii inatengeneza nafasi rahisi sana. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji ukiwabana, Chagamba sisi kuna mazingira kwetu sisi yanakuwa magumu. Yanakuwa magumu.
Magumu.
Ndio maana lazima tufunge vile vile magoli magumu, ndio unakuta ni machache. Kwa sababu gani? Tunatengeneza nafasi zilizokuwa rahisi. Angalia zile nafasi tulizotengeneza kipindi cha kwanza.
Zile.
Sasa ile unampata Soa anafunga goli ngapi?
Yaani sio mimi sija
Subiri. Soa ndo jana umweke. Kipindi cha kwanza zile nafasi anafunga goli ngapi? Sasa inafika hatua Steve Barker kwenda kumpunguzia pressure Selemani Mwalimu. Anamuingiza kipindi timu inaongoza, labda kanaenda kafunike kombe sasa. Kanipe goli la tatu.
hiyo kufunika kombe.
Alafu kwenye kufunika kombe nafasi anapata. Anahitaji nini?
Yaani hajawahi kuingia akakosa nafasi.
Anahitaji nini? Anahitaji nini? Nasikia kuna tetesi viongozi wa Simba wanapambana kwenye kumbakisha. Sawa, wambakishe, lakini nakwambia yule akicheza hata muungano njoo nikumbushe mimi. Kwa Simba inayokuja.
Miraji, Simba gani inayokuja hiyo?
Wewe Chagamba wewe.
Simba gani?
Chagamba tema mate chini fukia.
Sawa, lakini Miraji
Yaani unavyoiona Simba inayokuja, Chagamba, huu moto unauona huu, pale kuna wachezaji watatu au wanne ndio wanaweza akaanza first 11.
kama watabakia lakini kama hawatauzwa.
Kwanza Kasali hajulikani kama atakuwepo au atacheza Mapinduzi. Huyo Kasali mwenyewe.
Yule Kasali, yule Kasali.
Golini anarudi mwenyewe pale. Mikono 8 anarudi pale.
Yule Kasali.
Fullback una Kanelo, Chagamba fullback una Keita baba. Pale kati una mwanamume mmoja anaitwa Kekana afu unamweka na Tule.
Sawa Miraji. Miraji, twende tukaizungumzie finali.
Hiyo Simba ya msimu unaofuata yule anacheza wapi?
Miraji.
Anajitunisha tu muda wote. We nini babu? Acha mpira uongee, afu hiyo mituno fanya, mwangalie Mayele. Kwani Mayele alikuwa anaongea mdomoni?
Ana maana maneno yule.
Mayele alitambiwa pale na Enoki pale Benjamin Mkapa.
Akamwambia leo hakuna kupiga leo.
Sawa, sawa leo sipigi. Mechi inayofuata.
Alipiga mbili pale pale kwenye anampiga yule yule.
Enoki anatoka kichwa anakiweka chini hivi. Alafu Mayele anapiga mbili kwenye miguu yake.
Aibu. Anamfuata yeye hapo hapo.
Mwanamume anapiga mbili.
Hapa kana mpigia pale pale Inonga.
Sasa Selemani Mwalimu Dodoma Jiji unashindwa kuwafunga. Utawafunga nani? Ukimsubiri Yanga Chama pale ndo afanywe madhambi, shika penati. Ndo funga. Na penati asilimia 99.9.
Goli.
Raundi ya kwanza lile goli lake kakataliwa, basi ndo kichwa cha habari. Niliwafunga Yanga kipindi cha kwanza kanikatalia. Mara moja unataka nini?
Kwa mahali alishawahi kupata goli.
Lazima ende kukataa.
Alikataa.
Nimeweka juu mara moja. Akacheza nikamalizia chini, unataka nini?
Selemani
Ndo yake hiyo. Muulize na JKT hakuna. Muulize na Dodoma hakuna.
Dodoma. Mashujaa.
Mashujaa hakuna. Anazingua naye.
Umesikia huko?
Mashujaa raundi ya kwanza kuwepo.
Ameweka chuma tatu. Raundi ya kwanza alikuwepo.
Sasa alifunga.
Hajafunga.
Sasa muulize sasa huyo huyo.
Lakini Miraji, mbona kuna wana Simba ambao wanakuambia kabisa kwamba Selemani Mwalimu bado wao wanaye.
Hatukatai.
Yaani wanaona kabisa kwamba bado anaweza kusaidia timu.
Hatukatai, hatukatai, tutakuwa na maseka watatu. Lakini yeye ajiandae.
Kwa nini Miraji wewe kwenye
Ajiandae kuongeza wingi kwenye uwanja wa mazoezi. Unajua Chagamba, timu hata ikiwa bora, wapo wachezaji unajua wanaongeza wingi ili mradi upatikane 11 11 kwenye mazoezi, mcheze full game. Hata kama timu ikiwa bora, unajua wachezaji wao wapo ujue.
ndio mnaongeza wapinzani.
Hata hiyo Madrid unasikia inachukua mara tatu mfululizo.
Ndio.
Wapo wachezaji kwenye kikosi, wao kazi yao kwenye uwanja wa mazoezi kuongeza wingi ili patikane 11 11, mcheze full game.
Wapinzani yani wa kikosi cha kwanza.
Kwa hiyo yeye atacheza kule.
Miraji, kwani ukiambiwa upange kikosi cha Simba kucheza dhidi ya
Sio mimi. Sio mimi Chagamba. Sio mimi. Watafute mashabiki wa Simba 10, waambie hivi, tuna mchezo na Yanga, tuna mchezo na Dodoma Jiji, tuna mchezo na Pamba, tuna mchezo na Azam, alafu tuna mchezo na TRA.
Ndio. Ndio.
Panga kikosi.
Ndio.
Alafu kwenye michezo mitano, yaani kikosi kisio kimoja, kila mchezo wapange kikosi. Na TRA wapange kikosi, na Yanga tofauti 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 kwenye michezo mitano.
Yaani vile tofauti. Ndio.
Wakimweka Selemani Mwalimu ndio uchukue kichwa hiki.
Kweli?
Wakimweka Selemani Mwalimu hiki kichwa Chagamba ndio kichukue. Tena naomba Chagamba uchukue nyembe unikate kidogo kidogo.
Hamna mshabiki wa Simba hapa nimuulize fasta fasta hapa.
Kwa sababu hizo mechi zote unajua hilo kala moto hilo.
Kweli? Hapa.
Hilo mechi zote unajua kala moto kupita hapa shughuli yake sio masiala.
Alafu Miraji steka
Alafu unaambiwa Pamba ndo ana Mwanza. TRA Arusha. Azamu pale Azam Complex.
kwake.
Yanga wametupeleka Amani.
Guantanamo.
Alafu mweke Selemani Mwalimu anza. Watu wewe watakwambia pale mbele Chama. Vile vile anamweka Steve Barker. Utasikia jioni tutamwingiza Selemani Mwalimu.
Kama tunaongoza.
Sasa mchezaji mpaka unafikiriwa jioni, wewe mchezaji striker. Timu haina striker, ina striker mmoja unasubiriwa timu. Yaani Chagamba, yani yule Selemani Mwalimu. Na yani yule Chagamba hata maskani hatakiwi kujitambulisha yeye mchezaji mpira. Anatakiwa kae kimya.
Si kwa sababu anachezea kwenu?
Anatakiwa kae kimya, hakuna cha kujivunia Simba. Yaani Simba haina striker, unabaki peke yako unashindwa kucheza.
Striker anasema hatetewi.
Yule Mwangosi angekuwa na afadhali hata 30%, kuna baadhi ya mechi angeanza yeye. Chagamba, kuna kipindi unaona kabisa timu inahitaji striker leo aanze.
Hii inahitaji
Yani leo inahitaji mshambuliaji timu ianze kama mechi ya jana. Chagamba, sikufichi, mechi ya jana Chagamba, mashambulizi yetu yote kipindi cha kwanza ndani ya boksi. Yani tunahitaji yule mtu ambaye hakimbii kimbii. Ukitaka kuamini Tule anatoka nyuma aenda kugongesha mwamba. Ulipata hiyo picha? Nafasi za nani zile?
Za striker.
Sasa si nafasi za striker zile. Sasa wewe unakaa juu tu uwazi. Ah, Tule kakosa pale. Tule bwana, kakosaje pale? Yaani upo juu unasema Tule kakosaje pale. Alafu wewe unaingizwa akidagaa iko.
Striker asifiwi wala hatetewi.
Hamna shughuli mule, mnamtetea tu. Hamna shughuli mule.
Mzawa.
Nakwambia ukweli Chagamba. Tunagombania ubingwa Chagamba. Umeona? Tunagombania ubingwa bila striker. Ndio maana msimu huu tena mfungaji bora anakuja kupatikana tena kiungo.
Hiyo naanza kukubali hiyo. Hiyo naanza kuikubali.
Mimi nakwambia ukweli, mfungaji bora msimu huu anakuja kupatikana tena kiungo.
Yaani wanasema striker huwa asifiwi wala hakuna undugu wa striker na mashabiki zaidi ya goli.
Mwalimu, wewe umeanza, wewe umekwenda mpaka kwa kwenye mapiramidi, unarudi mpaka hapa, mpaka sasa hivi una goli 8 kwa Simba hii.
Striker.
Striker. So hayupo na goli 8. Yaani hamna yule atakiwa na goli 27 28 kwa Simba hii yule atakiwa 27 28.
Pangua
Yaani ile rekodi ndo alikuwa anavunja Selemani Mwalimu Simba hii.
Ile rekodi ile.
Chagamba, Simba inashambulia kama nyuki. Yaani bora ukutane na Arsenal kuliko Simba hii ya Steve Barker.
Tuzungumzie ile finali ya jana ambayo imemtoa Mamelodi akawa bingwa. Ukichukua mchezaji mmoja wa Simba unamweka wapi? Yaani chagua timu yote afu mchomeke pale.
Pale.
Yaani sehemu ambayo uliona hapa.
Mwamba Lusaka pale. Yaani kuna kipindi fulani Mamelodi Sundowns walikuwa wanahitaji mchezaji kama Mwamba, yani kama Chama, kufanya utulivu pale mbele kwenda kumsaidia Damsi pale.
Basi.
Wapo wengi.
Na mwingine anakaa pale kwanza Chama.
Sasa wewe pale Lunga si bora umweke Tule. Lunga makosa mangapi alikuwa anafanya? Wao wenyewe Faraba tu wanashinda kumaliza kazi. Sasa umemweka mtu chuma pale Tule.
Lakini Miraji
wewe Chagamba, Tule mtu chuma fainali kama ile unamuua pale.
Mimi nimeangalia ile
unamuua pale Chagamba, haki ya Mungu nakwambia pale unamuua. Alafu alikosa mtu kama Aniseti pale au Elie Mpanzu. Yaani Chagamba kuvunja mistari miwili wale Waarabu wa kuwatoa ile pumu ya kifua. Walikosa watu. Mimi nakwambia Chagamba, ukiwa na juhudi subiri kadari ya Mungu. Mwenyezi Mungu anakupa. Ndio alichokifanya nani Mamelodi Sundowns. Lakini Chagamba ile finali ukirudia tena, finali kwa FAR Rabat ile.
Jana ile.
Jana FAR Rabat finali ilikuwa Kila kitu kilikuwa.
Kila kitu kilikuwa kwake.
Yaani wale Mamelodi Sundowns wakizuia butu, wakicheza butu. Kwa sababu hata lile goli walilofunga Mamelodi Sundowns sio staili yao.
Ile ya kubutua butu.
Sasa ile ndo kadari ya Mwenyezi Mungu Na mipira kama ile Teboho Mokoena anakukosaje wewe yule mwanamume?
imekuja yenyewe. Hata kibutua yumo.
Mohamed Himli Mati alienda kushangilia ushangiliaji wake fulani kama amechukua kombe wanazunguruka. Teboho akaenda kumjibu kama mimi nipo uwanjani hapa, hakuna kuchukua kombe hapa. Labda mimi niwe juu. Na kanyaga nyasi zenu. Teboho. Teboho hakuna kuchukua kombe. Anamfanya hivi mwanamume afa anaambia hakuna hapa kuchukua kombe. Mimi mwanamume kama nipo hapa. Hapa kama tupo Pretoria tu.
Haya bwana. Ndio bingwa ni Mamelodi.
Chagamba, jana ulicheki mechi ya TRA?
Nimeangalia hiyo. Ilikuwaje kwanza?
Chagamba walichokifanya wachezaji wa TRA. Chagamba hapana.
Mbona kama Wale wachezaji mbona kama steka wako nyuma?
Chagamba hapana. Chagamba.
Yaani jana TRA kama steka ilipanga mabeki.
Walichokifanya wachezaji wa TRA kwenye mioyo yao wanajua. Kweli nakwambia Chagamba.
Kwa nini?
Chagamba mimi nakubali ubora wa Fountain Gate na ukubali wala si ukatai. Lakini Chagamba kwa mechi ya jana, TRA kuna kitu wamekifanya. Mimi kama ningekuwa CEO wa TRA au ningekuwa bosi wa TRA, mwezi huu kuna baadhi ya wachezaji mishahara hakuna.
Na wewe ushindi.
Haki ya Mungu nakwambia, wallahi wa billahi. Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Mtu anakuja
Yaani Chagamba, mechi ya jana ile shoti.
Shoti. Tundika vijana.
Wanataka kunyanyua miguu, anyanyua, unaona kabisa mbona hapa kama wamesogeza kete? Wamesogeza kete mechi ya jana ile.
TRA.
Wamechukua kodi wao wenyewe. Wamejilipia kodi afu wamechukua wenyewe.
Ndio kujifunga.
Nakwambiaje ile wamechukua kodi wamejilipia, yani alafu lisita wamechukua wenyewe ile ya jana ile.
Hao watalizijaja
Mimi nakwambia Chagamba, mechi ya jana wewe mwangalie kwanza ETN kila kikati mlake alielewi. Mimi kama ningekuwa kocha msaidizi wa ETN ningeambia baba kaa kwenye benchi.
Tulia isha.
Leo washakuweka uchi hawa. Kweli nakwambia. Valente vile.
Valente yule.
Mtu unapasia kwenye boksi. Unatuliza unamwambia njoo, afu unakwepa. Mtu anapasia. Wewe. Mimi ningekuwa CEO wa TRA. Jana nipo uwanjani, wale ningewaonesha kama mimi mara moja. Haki ya Mungu nakwambia ningewaonesha kama mimi mara moja.
Pale pale.
Ningewaonesha. Yaani bora wacheze C.
Kwa meneja wa timu.
Baba Etienne, kwa makini, nafasi unaoitaka wewe ndio inakuponza. Watu wanakula asali. Ulikuwa hujanielewa.
Kumbe nafasi.
Ulikuwa hujanielewa.
Sasa mimi ndo nimeelewa. Big Four. Miraji bwana, ndugu yetu Nyororo amefiwa na mama yake.
Bwana, msiba mkubwa sana. Pole sana ndugu yangu Nyororo. Huo msiba mkubwa sana. Mwenyezi Mungu akujalie nguvu.
Jana ndo alikuwa anarudi kutoka kuzika.
Mwenyezi Mungu akujalie nguvu ndugu yangu, kwa sababu kipindi ambacho unachopitia Nyororo kipindi kigumu sana ndugu yangu, lakini ni msiba wetu sote na sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu tu. Tunapokezana tu. Leo huyu, kesho huyu, kesho huyu. Na vile vile Chagamba, ukiacha Nyororo, vile vile tuna msiba mzee wetu Chembela kafiwa na kijana wake.
Chembela.
Na kijana wake alikuwa anaugua hapa kati Kwa muda fulani, bila shaka kuna baadhi ya media alikuwa anatoa matangazo.
Kwa muda kidogo.
Yule kijana alifariki usiku wa juzi kuamkia jana. Na tumeenda kumzika na mimi nilifanikiwa kwenda kumzika. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anamjua mzee Chembela ampigie simu ampe pole. Mzee wetu anapitia wakati mgumu sana, kwa sababu kwenye kuuguza alipitia wakati mgumu. Na hata kipindi hiki vile vile anapitia wakati mgumu. Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.